Nikawa na hisia na kaka, nikaanza kumtega. Ni akikaa sebleni naenda na taulo, yeye anakuwa yuko bize na simu, yuko bize muda mwingine akitoka kazini akae sebleni, kwa vile nilivyokuwa namtega. Kuna siku akawa ameniomba nimwekee maji, nikasema hii ndo nafasi yangu sasa. Nikampelekea maji, kumpelekea maji akawa amerudishia mlango akijua kwamba mi nimetoka, kumbe mi nikopo bado nipo nje. Nikaona ameshaanza kuoga, mi nikafungua mlango nikaingia. Baada ya kuingia tukafunga mlango. Mimi ni mwanamke bwana, kwa hiyo mwanamke mbele ya mwanaume hana cha yani hawezi kutoka. Nikamaliza hapo ilivyokuwa. Baada ya kutoka bafuni, nikawa namtumia message kwenye simu, vipi, umeamkaje? Mbona upo hivyo umepoa? Yani kile kitendo kilikuwa kimemuumiza, kwani dadangu ananifanyia hivi? Mwisho wa siku akawa nikienda chumbani kwake nikimkuta hivyo namkumbatia, inabidi naye akawa na yani naye kama akawa na hisia tena na mimi.